Kuna mtu wa karibu aliniambia kwamba Abdul anafanya uchawi.
Mmoja ni Diva Slay Queen, mtangazaji wa radio.
Unaenda wapi?
Mimi siwezi kuongea na mtu ambaye hajiamini.
Wa pili ni Sheikh.
Unanimwagia maji kwa sababu ya mtu ambaye hana thamani.
Twende kuyaangazia maisha yao kiundani zaidi.
Kuna uwezekano ukawa na matatizo ya kichawi, lakini sio majini kwenye mwili wako.
Behind the Gram, Sheikh and Diva.
Hi guys, so it's Ramadan na mimi kidogo nimeanza kufunga a day before. Mimi nafuata kalenda ya dunia nzima always. Watu wakiwa wanafunga dunia nzima, I go with the flow. Mostly I don't do Tanzania calendar because somehow naona kama wanaenda against. For no, I don't know if they have reasons or whatever. So it was just like that. So jana nimekaa nilikuwa nimefunga, was starving, wenyewe ndo naita sijui saumu imenishika. Nimekaa zangu and Masha called me. And she called me, she told me, "Mama, uko wapi?" Na watoto wengine wakawa wanatumia na messages. So nikaambia niko nyumbani, uko peke yako? Nikaambia ya, niko peke yangu. Akaniambia niko hapa, kuna baa inaitwa Chipolopolo, mume wako anaoa. Mume wangu gani? Mume wangu yupi? I had to ask. Abdul. Okay. Anaoa? Ndio. Nikaambia ah, mi sijui hizo vitu. Na Abdul ni mtu mzima. Mimi I believe anajua anachokifanya. Guys, for real. I have a lot of things to do. Siwezi kukaa maisha yangu kila siku kumwaza mtu mmoja. I told him sitaki ndoa na yeye akaniambia hii issue mbona sio kweli, yani like maana hizi ndoa zikifungishwa sijui there's a writings za nini. Nikaambia sikiza, iwe kweli au sio kweli. Zizo, where are you?
Niambie.
Uko wapi? Nimekuweka on loudspeaker.
Mimi ndo natoka hapa kazini.
Unatoka wapi kazini?
Hapa niko Ilala.
Ndugu yako ai, he doesn't want me give me the divorce.
Why?
I told him like kama jana nilivyokuambia.
Msifikie huko you guys, mimi I thought you guys jana mmekaa mmemaliza hizo heka.
Kakesha hapo nje, kakesha hapo nje chini, nakwambia mimi wamegonga honi kwenye mlango sijafungua. Unanijua nilivyo.
Komando, komando, komando. Komando, komando, komando.
Yule mdogo wako mwambie I really need the divorce.
Eh?
Eti ananiambia, "Oh, I'm going to buy you a car." Hizo stories za uongo.
Ah, msikilize, unajua msikia tu mkagombana, unajua. And you guys, you have to stick.
Eh?
Yani the more mnavyogombana, it's the more you love each other. Trust me.
Ah, I don't love him. I told you I'm in love with someone else. I even told him that, but he's all over me like I don't know.
Kazi anayo. Kwa hiyo sasa mmefikiaje?
Hatoi, kasema mimi I can't divorce someone that I love. Na mimi sijamuoa mtu yoyote kwa sababu ndoa mtu anamfuata mwanamke kwake. So wewe ndo unakuja kufungishwa ndoa hapo.
Okay. So where is he now?
What do you think about all this? Is it even true?
Mimi I always believe you guys, you always stick together. As long as kila mtu akishajua madhaifu ya mwenzake.
Hizi story ni kweli za uongo?
You understand? Hizi story. Story za yeye kufanyaje? Kuoa si kufanyaje hizo?
Yeye zile za jana.
Bado mimi sijapata mimi. Sioni jana mimi naye tumekaa hapa tunauliza maswali tumekaa wote sehemu.
Maana mimi mwenyewe naona tu kimya, sijaona tena vikiendelea.
Eh, na mimi na yeye tumekaa wote tunasikilizia. Ina maana if we had to.
Na tulikuwa pale wakati wa mambo anasema, "Oh, yuko sasa hivi anaoa," mimi naye tuko pale.
Yeah, so.
Mimi I don't mind Abdul kuoa au kuwa na watu wengine, mke mwingine kutokana na dini yake ya Kiislamu, lakini before tulikubaliana, yani it was agreement yangu mimi na yeye kwamba atakapotaka kuoa mtu mimi na yeye tumalizane, and I think I need the divorce. Sasa nishamwambia so many times. Kwa muda vitu vinapostiwa, Abdul sijui anaoa, niko pale, niko pale, he was at the hospital, akaniambia nakuja, niko hapa hospitali, akanitumia hii hapa video call. He called me like a video call the moment unasema anaoa, sijapokea. I know his doctor, so alivyopiga niko na doctor, kaambia doctor, Kaa pembeni, usiongee.
Saa 11:30 tupo hospitali na Dr.
This is the video. Yuko na wake na Dr.
Mbashi.
Bash.
11:30. Hiyo ndoa nafunga saa ngapi jamani?
Mmeiona hii video? He was showing me the video kwamba this is the hospital ambayo tunampelekaga, kwamba yuko hospitali na muda ambao anaambiwa anaoa ndo muda huo. Umeona? So mi nilikuwa pale pale Magomeni inside. Nimepaki gari yangu Crown nyeusi, kwa mtu yote aliyeiona, it was there. So nikaambia hivi, yani it's not about, akaniambia kwanza nilishakuambia kwamba na ubalozi wa Kanzu Empire, they want me to be sijui the brand ambassador, si Kanzu nini kitu kaa hiyo. So ndio hivyo, labda wao walipoona watu humu wanaingia na kanzu kanzu, there's in and out, toshi anavuta jiko sini. So alinipigia simu kwamba niende ofisini hapo Magomeni kumpelekea cheki yake, ndo nikawa nimeenda kumpelekea Magomeni, ndo ofisi zake hizo, kuna mabango bango zilipo hapo. Kwa hiyo this is how it goes on my way kupeleka hiyo church. Yes. Mambo, gari yangu chafu. Janelle,
Zizara,
where are you? Nimekupigia naambiwa sijui you went out bila simu.
nimeacha simu zote ofisini, nienda huko chini, nimeenda kukutana na watu na wajua, wamenipigisha story. Ndo narudi saa hizi naambiwa Giselle kapiga simu hapo. Nasema ha, naye namchokoza Giselle, mbona simu nyingi?
Si nilikumisi tu.
Uko zako wapi?
Niko zangu Magomeni. Yaani mwenyewe kwanza unatoka saa ngapi kazini? Naenda pale sokoni.
Nisubiri twende wote.
Twende wote sokoni.
Eh. Si bado upo hapo?
You have a Magomeni sipo kwa Abdul. Kwanza umesikia?
Kwanza wewe, mimi hapo si ndio hicho tutasutwa vizuri. Kuko mamake hayupo.
Hayupo, tusutwe vizuri maana umesikia umbea wa Abdul kuoa?
Kuhusu nini?
Kaoa sijui.
Haiwezekani.
Ndio mimi nilivyosikia. Mimi Masha kaniambia, watu wakawaniambia. Nikaenda pale sijaona harusi yoyote. Maana kipindi wanaposti I was there. Kama unavyonijua nilivyomblaste nakwambia, kalala pale nje kang'atwa na mbu, nimemfungia mlango.
Umeanza.
Asa, Janelle, every day one person has a scandal. Yani why would it have to be like that?
Sasa wewe kwani yeye ndo amenanili? Si ni watu tu, hizo ni rumors.
Asa wewe unajua ni kweli au ni uongo? Kwa nini watu wa mtaani kwake waseme? Shia anavuta jiko jingine, sijui kwa nini waseme hiyo.
Eti anasema yao mimi na ubalozi sijui wapi ndio tuone akatu launch. Kwa hiyo wale walivyoona watu wamejaajaa, wewe watu waseme hivyo vitu vyote, nasikia kulikuwa na watu wamejazana kibao pale.
Haiwezekani. Lakini labda alikuwa anafanya matangazo.
Matangazo hayo yako wapi yasiyopostiwa kila siku matangazo? Huyu Abdul ana jina gani la kufanya matangazo watu wajazane?
Kwa hiyo wewe unadhani anaweza akafanya hicho kitu pale pale kwao? Hawezi, yani hawezi.
Ni mshenzi yule, wewe unamjua.
Hawezi bwana. Na huyo mwanamke atakuwa mpumbavu na leo unafichwa fichwa kama ukimwi.
Yaani sasa tafuta mwanamke mwenyewe hatuoni, mwanamke hatuoni nini. Lakini nikampigia mchungaji wangu akaniambia mimi sioni ndoa hapo, uongo tu.
Hamna kitu bwana we. Baby, kwanza huyo huyo
Akaniambia eti nataka nikununulie gari, nikununulie gari, I want to buy you a car. Nimechukua laptop yake, nimwambia hii laptop naichukua na uniambie kitu chochote.
umeanza ukorofi.
Kama kawaida nawakilisha.
Yaani mwaka huu lazima anyooke.
Kwanza gari yake hapa haipo.
Yeye yuko wapi?
I don't know akaenda wapi, wewe unamwamini yule?
Umempigia simu yuko wapi? Umpigie video call.
Ngojea, maana si chaji yake ninayo. Abdul yuko wapi? Eh? Alaikum salam. Abdul yuko wapi? Janelle, I'm calling you. 1 minute.
Okay, babe.
Ah, jamani, yani suicide ambayo tunatakiwa tuingie, si ndio? Kaenda wapi? Hapa I guess anapita eh? Ah! Sorry.
Anasema hajui.
Yeah.
Haijaribika.
Jamani, imeharibika.
Haijaribika lakini. Ah, hapana. Siko narudi nyuma kidogo.
Ah, kanaanza tena kuogopa. Ile gari kila siku inagongwa nyuma, naigonga mimi mwenyewe au? Nilikuwa naogopa ile pale asije akatunani. Yes, kasema chaji yake imeisha. Ngoja tumpigie video call. Imeharibika. Pole. Kwa nini anafunga, anatufungia mlango una? Kwa nini umefunga?
Eh?
Kwa nini umefunga?
Hapo tulikuwa hapo wazi tu geti nalifunga tu hapo.
Naomba ulifungue.
Eh?
Unifungulie.
Kaa nimpigie simu.
Kakwambia mimi nisiingie.
Kanaambia mgeni wake yote akija nimpe taarifa.
Mimi sio mgeni wake. Na haki kwenye nyumba au jui?
Najua hadi yeye madam kanaambia nimpe taarifa.
Sasa yeye ndo kaniambia nije.
Kaa nimpigie basi.
Wewe unaambia watu wako nikija hapa nisiingie. Almost half of the things in my house is this house nini vitu vyangu. Sasa si umeniambia nije, utanitafuta, utanipata, usinipigie. Mpigie hapo. Kaniambia mwenyewe nije nimpe sijui charge vitu gani. Mimi yani ninavuruga sasa kwamba naweza kuvunja hapa in case you don't know.
Behind the Gram, Sheikh and Diva.
A day before nilivyoenda ofisini kwake sikuwa nacheka na nimeenda kwenye spidi mbaya sana. Niliingia in every room, nikafungua milango, nikaingia, nikaangalia, sikukuta hivyo vitu ambavyo mostly nilikuwa naambiwa vipo. Kwa hiyo nikamwambia yule mlinzi, wewe kwanza sikujua kwamba anafunga hivyo. I thought anafunga ili tupaki gari tuingie, kwa sababu that area has no parking, ni Uswahilini. The place has no parking for real. So I parked the car. A friend told me, mbona anafunga geti? Nikashuka nikamwambia, wewe kwa nini unafunga geti?
Oshe kasema watu wakija mpaka tupige simu. Nikamwambia wewe, this is the place that I live. Nikiamua na kujiga kukaa hapa, fungua in a minute, kwa sababu nilikuwa nataka nimzingue yule kaka. Unajua mimi na watu wake hao wazawiani huwa na treat very nice, so they are taking advantage. Unajua kwamba mimi kwanza Abdul simogopi, akinikera anaweza kumtandika hata vibao yule, yeye mwenyewe he knows. Sitaki ujinga, kwa sababu ujinga wake nishaishi nao sana, so I don't want that shit anymore. So ni mtu ambaye naweza kumpiga vibao, naweza kumfanya chochote na asinifanye chochote. Nikampigia simu akaniambia I have the messages, labda huyo mlinzi ni mpya hajaelewa, umeona. Nikamwambia hajaelewa, akamwambia, akapiga, mimi nikampigia simu, wewe amekwambiaje? Kwa sababu vitu vilivyokuwa mle ndani is not only ambavyo ni vyake yeye Abdul, kuna vitu vyangu as well. Ni nyumba ambayo yani we live sometimes. Nimesimama hapo watu wananiangalia, umefunga geti, vitakukosi.
Sasa madam umeniingia langu sababu ninafanya kazi yangu.
Ndio nakwambia vitakukosi.
Ungempa taarifa.
Yeye ndo kaniambia njoo.
Sasa nampigia hata simu naona haika niambia mtu yoyote, hata mke wangu akija simfungulie mpaka nimpe taarifa yoyote. Kwa hiyo sasa mimi nimefanya kosa gani?
Kwa hiyo mimi nimesimama hapa watu wananiangalia kwa sababu Abdul kakupa oda.
Mimi nafanya kazi.
Ndio sawa, vitakukosi.
Sasa mimi nafanya kazi. Kwa hiyo hata kama ikinikosti mimi niko kwenye kazi yangu na kumwambia yeye madam.
Kanipigia simu yeye mwenyewe, njoo niletee simu.
Kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia haipatikani.
Mmemwona mtu wenu alivyokuwa mnafiki?
Tafadhali jaribu.
Alafu ana simu nyingine, sio kwa nini huwa anaisahau ile namba.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali subiri au jaribu tena baadaye.
Alinipa namba nyingine nimesahau. Ana ile namba nyingine.
The number
Nampigia nataka nimtukiane mitusi. Kwa hiyo tunaenda wapi Magomeni?
Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is busy. Please try again.
Yule mkaka yuko hapa alonifungia geti. Eh? Yuko wapi? Anakaa kule. Kwa nini kanifungia geti? Eh?
Labda aliambiwa.
Aliambiwa nifungie mimi geti. Mbona mwenyewe anasema hajamwambia hivyo huyu hapa?
Sio ameambiwa, labda mwenyewe amefunga tu sana.
Ananifungiaje geti mimi? Njoo. Izadini. Mambo. Come around. Na nikamuita kaka yake Abdul was there, Izadini. Izadini, he is my heartbeat. I love him a lot.
Nimepata maagizo mwenyewe na bosi.
Bosi wako akasema hajakwambia, huyu hapa kaniandikia message. Au wewe unafikiri mimi mtu baki humu ndani?
Namba unayopiga inatumika kwa sasa.
Hapana, mimi nimepata maagizo tu.
Tafadhali subiri.
Umepata maagizo gani? Mbona anakukana?
Sasa swala kunikana ya tabia yake mwenyewe.
Kakwambia Diva akija humu funga geti.
Kaniambia mgeni wote akija sifungue geti mpaka maagizo yake.
Sasa kakukana akasema sijamwambia. Ndio nakuuliza, unafikiri mimi humu mtu baki?
Swala lingine madam,
Mimi humu mtu baki?
hilo swala lingine madam sijui. Sababu
Hujui vipi mimi humu mtu baki? Mimi awara yangu ule.
mimi nimefanya kazi alivyoniambia mwenyewe bosi.
Sasa mbona anakataa wewe bosi wako? Kwa hiyo ukaona very comfortable mimi nisimame pale nje watu wananiangalia. Si ndio? Au unanichukulieje yani?
Wewe si ndio uliniomba nani nauli au sio wewe? Una nauli? We Abdul. Nikamfokea ule mlinzi. Yani nikusema I had to call, I had to make a call. Asikie mwenyewe. Oh madam, samahani, si vitu gani? Huyo huyo mlinzi kila siku anaomba mie la nauli. Umeshaelewa? So nilimblast vibaya mno, yani sikumchekea.
Ndio.
Huyu mtu wako mwambie mimi nikija anifungie geti.
Mpango gani?
Mlinzi kasema umemwambia amefuata order. I was outside standing, nimekuletea chaji ule unaniambia nikuletee. Amefunga gate. People looking at me.
Nipe niongee naye.
Ongea, anakusikia.
Masudi,
Yeah bro.
chukua simu ya tuongee.
Ongea, anakusikia huyu hapa.
Hapa speaker.
Masudi,
Yeah bro.
hilo limekosa limetokea, lisijirudie, au sio?
Sawa boss.
Haina shida, naendelea na kazi.
Ah boss.
Mimi niko darasa nakuja sasa hivi, dakika 5 nakuwa.
Sorry madam.
Sorry madam nini?
Haina shida.
Sorry hizo vipi baada ya kunisimamisha nje unaona sorry. Akaja akaniambia tuna wageni twende tukanunue futari. Mimi sikuwa namchekea kwenye gari. Sikumchekea kumuongelesha. Sababu wale wageni walikuwa ni wangu. So probably tukaenda tukanunua futari, tukarudi. And that was saa 12:30 tukafuturu. Nimetoka hapo, my friend Janelle, my pipi, nilimiss a lot. Nitaka kuvunja huo mlango.
Kwanza Abdul yuko?
Yuko ndani?
Mbona sema yupo gari hii hapa?
Yupo, tulikuwa tunakula hiyo futari.
Na okay.
Nilikumiss. Akati wewe ndio unawaka hapo mweupe umekuwa, what happened?
Really? Mbona mimi naona kawaida.
Eh. Ah, naona umependeza hivyo.
Asante. Hapa nyewe ilikuwa bado, yaani mpaka saa 2 ndo ningetoka.
Ah, umependeza.
Why? Wangu.
Ah, niko hoi.
Ushaenda kufanya nani shopping?
Ndio we are going mimi na wewe, si ndio?
Eh, wapi?
I think we should go at hiyo sokoni.
Soko lile kubwa la pale.
Eh.
Lakini inabidi iwe mapema.
Si saizi? Kwa ngoja basi nikachukue vitu twende.
Mwage mume wako tuondoke. Mambo ya kuanza kupigiwa simu hapa kusutwa saa hizi.
Haya. Kuhusu tu hapo yenyewe nilimblock baada ya kuanza kusikia hizo stories za kipumbavu.
Ulimblock kwa sababu gani? Sasa unasikiza story wewe umepata proof. Aya, mtu ameolewa, mume uko naye unatamba naye.
Bana we, watu hawa wa mtaani.
Huyu bibi harusi yuko wapi? Tukamchambe, piga tupige mtu saa hizi.
Kupiga mtu wapi bana Abdul mshenzi mshenzi.
Una hamna bana, mimi nakwambia na hizi tu story. Sometimes unaamua kumtengenezea story.
Naona waliona ili bango ndio maana.
Bango la nini? Ah, ameweka bana.
Eh, amebadilisha.
Okay. Kwa hiyo ili bado likajaza watu.
Wakawa na sijui na watu wa kanzu humo ndani ndio they thought kuna anaoa. Lakini Abdul namjua mshenzi Abdul yule.
Mpaka unajua kuoa sio kitu rahisi Diva.
Ah, kwa Abdul ikabi Waislamu.
Hivi na wewe rumors zinakupeleka hivyo mbio.
Waislamu Al-Fatiha.
Ah, mi
Bismillahirrahmanirrahim. Hauna sandals.
sasa sema.
Yaani Magomeni Uswahilini shoga yangu pita viatu hivyo, kila kitu kipo.
Kila kitu ushindwe wewe. Haya, mimi nakusubiri, nenda.
Mikocheni kwetu mambo haya hamna.
Nenda kajiandae.
Twende zetu tukashop huko.
Huko kwingine huko na nakusubiri hapa nje.
Haya. Hey.
Put yourself in the shoes of this love industry. One is a diva who wanna live up to whatever that she likes. She has a man who doesn't wanna give up, regardless of what they say. Whatever they say, these two will stay together forever till the end of time. Whatever they